Ni beberu pure kabisa.
Sasa mbona kuna nongwa lakini DJ, mbona kuna nongwa?
Utanitumiza kavae koti tu. Utanitoa kavae koti.
Bana nimevaa. Nibane tena. Sasa mtetemeke ni kwa nini una baridi?
Sasa si umevaa koti utetemeke.
Ah, mimi kutetemeka siwezi bwana. Mimi nimekwambia hapo kwanza nasikia joto kweli kweli. Tena natetemeka vipi yani?
Tetemeka nimekwambia usinipende. Tetemeka.
Ah, bwana vitu vingine siwezi bwana. Ah.
Usiache unapotetemeka, mimi ndo napata spidi ya kulala.
Hiyo vitu vingine hivyo ni kuninyanyasa. Hayo ni mateso bila chuki. Hayo ni mateso bila chuki.
Tetemeka nimekwambia.
Ah, bwana mimi tetemeka.
Nakuchafua
Ila baadaye kuna mgeni nitakuja naye. Rafiki yangu nimesoma naye kitambo kidogo. Sio harusi yangu akaja. Nilikuwa nimekuja kuona mkeo. Kwa baadaye nitakuja naye. Na kama unavyojua wageni ni baraka. Ukija hapa nini? Baraka tangu kwenye nyumba ngapi yeye anakuwa yanaondoka. Sasa kabisa nikaandaa msosi. Sasa akija mgeni kibao wote. Dija. Dija.
Unapiga makelele. Kwani si nimeshakuelewa?
Umefika. Sasa rafiki yangu utakuonesha jua hata kunibariki hata siku moja kuja hapa kwetu. Unajua unatembea kidogo. Unajua kazi. Sasa unabizi kazi zipo. Kazi zipo. Karibu sana. Karibu. Kila siku nakuja. Kuja kwenyewe kuji. Tayari sana. Karibu sana.
Asante.
Yaani wewe bidada, kwenye harusi yangu ukuja. Mimi nimeoa mpaka mke wangu mjamzito. Kama sio leo kesho, kama sio kesho kesho kutwa.
Wewe naye mwenzio mimi niko busy, mambo mengi wewe.
Esma, kazi zina mwisho, yani kazi zinakuwa zina mwisho, ila ya masuala mengine haya, unajua mimi nilishangaa sana. Gola kaja, Eja ikaja kwenye harusi, wewe peke yako, bize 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 bize. Chombo, wewe unasubiri. Waifu, Dija. Kwanza kukuona. Dija. Njoo. Masuala yangu kitu ukishika. Ukishika hapa unaweza kusema hapa nimeshika hivi. Hapa nimeshika hivi. Lakini ukishika mtu unakushika kama vile unakupiga msasa. Njoo waifu.
Rafiki yako unaongea naye ataka kutembelea. Kaa hapo. Basi.
Kwa umesema huu nani wako?
Huyu ni classmate wangu. Huyu alikuwa anachukua material science, mimi nachukua biotech. Kwenye City pale.
Classmate. Kwa mume wangu toka enzi za shule mpaka leo mmekutana huko mmefanya yenu, leo umeamua kunidhihirisha mpaka nyumbani. Kweli mume wangu?
Unajua nimesema unajua bwana wewe mpaka uzoee. Nimekuzoea kidogo bwana. Siku baadaye utakuwa na naye. Ndio hivyo sasa.
Mimi karibu bwana. Asante. Sio kweli mume wangu. Kiukweli mume wangu mimi nimechoka, nikaona sasa na mwenzangu nikapumzike. Wewe tena naye masuala ya msosi haya. Sijui jua tena nimechoka.
Ndio mazoezi yenyewe haya. Au nakusaidia basi. Gesi ndio.
Ni vitu taratibu, step by step. Nikaona nirahisishe mume wangu kwa sababu mimi nilichoka. Chakula ndo hicho, hebu onja chumvi kwanza.
Ah, mimi naonjaje hapo?
Onja chumvi nimekwambia. Onja chumvi! Jamani,
Una dharura kidogo.
wewe una dharura gani? Naomba ukae hapa ule. Nimekwambia
Wewe mbona uko na masuala ya ajabu? Wewe unajua kabisa ni asubuhi muda wa kazi. Sasa nimechelewa sasa sitoki mimi nafanya nini?
Mambo yalikera mimi mundani wako wachawi humu ndani kuna wachawi naona watu wanapita pita. Alafu nikiwa peke yangu ukiondoka na hii mimba yenyewe mimi naishi vipi? Hebu fikiria hivyo, wewe ndo mwanaume unatakiwa ubaki hapo pambane nao. Wewe unakazania kazi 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 ndo nini?
Sikiliza. Achana na masuala bwana, masuala ya ajabu achana nayo. Hapo mimi niko kazini bwana.
Yaani usishangaze kabisa kutoka uondoke ukiwa peke yako. Huku ni hawa watu wapambane nao wewe kwa sababu wewe ndo mwanaume. Mimi siwezi kupambana nao hawa. Nikibaki peke yangu tu watakusumbua tu. Utakosa mtu mwenyewe, utashikilia kazi. Wewe ni raha kuliko baba wewe.
Sasa ukitoka unatakiwa
Nimekwambia hapo uko ni ndani. Unanielewa? Hawa tena na wewe.
Eh. Hakika. Sasa leo nimekuletea. Sawa. Nitarudi jioni kule kucheza karata. Nikirudi nikupigie. Elewa? Eh, chapu mwanangu. Changamka.
Yaani wanaume wengine sio wakoje? Yaani wewe unazurura eti unajifanya umeacha watu wanatakiwa kula. Mboga hujaleta mpaka saizi bado unazurura. Kwa hiyo jasho lako umeona muhimu sana kuliko mimi, si ndio?
Wewe uniambia vikorokoro vingine viko ndani, nyanya zipo, vitunguu sio nini. Leta samaki tupike mchuzi, nimemleta samaki wewe umemla.
Samaki. Mimi mume wangu samaki wa kukaanga, mimi nikajua umeleta za
Hadi gani pale? Hadi gani pale kwa mchuzi? Si ni mchuzi huo, unatakiwa upike mchuzi.
Sikiliza nikwambie, mimi sina urafiki na njaa. Hata siku moja, hata siku moja. Kanunue mboga tuje kupika tupike. Njaa.
Sasa kama unakuja njaa sasa hivi nakwambia utakula makofi. Nakwambia utakula makofi. Sababu haiwezekani, nakwambia hali ngumu mke wangu, mbona unanifanya vitu vya ajabu? Hali ngumu unajua, lakini unanifanya vitu vya makusudi. Sasa unamleta samaki ule wewe. Peke yako nini sasa? Nini?
Tulia. Hey.
Sasa wewe nini mimi sina nini sasa?
Poa. Tulia hivyo hivyo. Yaani kama askari anatulisha. Sasa yani wewe baki
Yaani
ya mandazi tuweka nunua. Wewe kila siku nakwambia mandazi nunua kwa Mama Mudi.
sasa Mahmudi nani bwana kwa Mahmudi? Nikakuoga Mahmudi.
Sasa miandazi gani hii umeenda kununua?
Eh.
Umeenda kununua mandazi haya mabaya ili mimi nisile. Sasa nakula vizuri. Unasikia? Ugomvi. Piga vizuri huo ugomvi. Sio sawa, unasikia ugomvi watu wanagombana. Sio sawa, tuondoke tukaangalie.
Tukafanya nini kwa watu bwana, tukafanya nini? Sio kwa wenyewe.
Haya. Nyanyuka tuondoke.
Tukafanya nini kwenye ugomvi wa watu bwana? Ah, tukafanya nini sasa kwenye ugomvi wa watu? Ugomvi si watu wagombana, tunaenda kufanya nini?
Nyanyuka tuondoke.
Ah, wewe unigomba.
Watu wanagombana, mimi nikae kabisa ninywe chai, chai inashuka hapa. Nani kakwambia? Mimi siwezi kunywa chai mpaka nikashuhudie. Sitaki kuja kuambia, oh, fulani alikuwa anagombana, nataka niende huko huko, twende. Unaenda uende.